Lakini pia anasema Allah, ataja watu ambao wameahidiwa pepo, watu wema, waumini wa kweli kabisa. Anasema walladhina, na wale ambao idha faalu fahisha, inapotokea wameghafilika na wakafanya madhambi. Muislamu akaingia kwenye madhambi, kaghafilika, kajisahau, nafsi yake ikampelekesha akamwasi Allah tabaraka wa taala. Idha faalu fahisha au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, basi humkumbuka Allah. Dhakaru Allah, hukumbuka adhabu za Allah. Dhakaru Allah, hukumbuka hasira za Allah. Dhakaru Allah, hukumbuka ya kwamba yatakiwa nirudi kwa Allah na nitubie. Fastaghfaru lidhunubihim, basi wanaenda na kuomba msamaha na kufanya istighfar kwa madhambi yao, wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani ambaye anasamehe madhambi? Hakuna ambaye anasamehe madhambi, hakuna wa kumkimbilia na kumwombea baada ya kuhisi kuwa umefanya dhambi illa Allah, isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Hawa ndio Waislamu waumini wanavyokuwa wameghafilika wakaingia kwenye madhambi, basi hujirudi baada ya kukumbuka adhabu za Allah na hasira zake, basi wanaenda kuomba msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na hawaendelei kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Leo nimesikia ukumbusho na tahadhari juu ya mughafala, kughafilika. Kweli nimeghafilika mimi kusali kwangu Ijumaa mpaka Ijumaa, mimi bwana naongoza kuharibu watoto wa watu, mimi bwana utapeli ndio mwenyewe. Mtu anajihisi kwamba mimi kweli nimeghafilika. Cha kufanya rudi kwa Allah, mtake msamaha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna wa kusamehe madhambi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Muombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na hawaendelei. Hutakiwi kuendelea sasa na yale makosa yako, yale maovu yako. Ulikuwa uswali, muombe msamaha Allah na uanze kuswali sasa. Kesho yako huijui wewe. Umeshadhulumu watu, acha hiyo dhulma na tubia kwa Allah, rejesha almadhalima, vile ambavyo umedhulumu kwa watu, warejeshe wenyewe. Lakini pia usiendelee na yale ambayo uliokuwa ukiyafanya. Waislamu ndio wako hivi hapa na wasifu waumini wa kweli, watu ambao wameahidiwa pepo, walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na hawaendelei katika yale waliokuwa wakiyafanya mwanzo, aliyakuwa wanajua ya kwamba haya hayafai, nilikosea nikajirudi, sitakiwi kwenda tena. Anajua harudi katika yale. Allah anasema ulaika, watu hao, jazaohum maghfiratun min rabbihim, malipo yao ni msamaha. Allah anawasamehe madhambi yao. Wa jannatin, na si kuwasamehe tu, Allah atawaandalia pepo watu hao. Yaani wewe ambaye leo ukasema mimi sasa basi narudi kwa Allah, Allah anasema malipo yako wewe ni kusamehewa madhambi yako. Unaomba msamaha, Allah atakusamehe.